Mimi sinaongea naye. Eh? Rukaya, nirudishie 10,000 yangu iliyochukua ndani.
Kwa hiyo mimi mwizi, si ndio maana yake? Msemba wewe mwanaume unagubu, unapenda chokochoko wewe. Mimi sitaki hayo mambo yako.
Hapa ndani tupo watu hawa. Sasa nani kechukua?
Mwanaume mzima mishipa ya shingo imesimama eti kisa 10,000. Ah! Tusichoshane akili sasa hivi.
Sawa, kwa sijachukua. Nenda kwa shehe tu Makanga. Naenda kusoma Albadiri.
Albadiri tena? Tusifanyiane hivyo bwana, hela yako nimechukua mimi. Nina shida nayo, nikopeshe mume wangu.
Ah, kumbe mkwala unasaidia kweli. Sawa. Naomba kujua hela yangu nalipa lini?
Wiki ijayo. Ikishindikana nitakulipa kitandani mume wangu. Nitazidisha ufundi wa bara na pwani mume wangu.
Wewe ndio kijana wangu ambaye nakutegemea. Eh? Wewe ndio kila kitu kwangu, kidume cha mbegu. Eh? Acha kufuatisha wa dada zako. Dada zako akili hawana kabisa. Hawana. Halafu hao dada zako wao watakuja kuolewa. Sio unanielewa? Maana yake wakishaolewa wataondoka, watakuacha wewe. Lakini wewe na pia unataka kuwa kama mshenzi kama dada zako. Eh? Wewe unatakiwa uwe kichwa. Sasa nataka tule dili mimi na wewe. Ili mali tuwakomoe hao. Umesikia? Yaani tuingie yani makubaliano nani ya kuwakomoa. Mimi naitwa kitu kimwe. Wewe jembe bwana. Kidume changu hicho. Nakutegemea bwana. Sawa mwanangu.
Haina shida mshua, tuingie mkataba kabisa.
Mkataba gani tena?
Niandikishe urithi wa hii nyumba ili tuwakomoe vizuri.
Naijua akili yako. Yaani wewe nikuandikishe mkataba wa nyumba. Wewe mwenye akili una kabisa hapo. Nikikupa hii nyumba si utaniua kabisa wewe? Hamna.
Mbona babu alikupa urithi wako wakati hauna akili?
Mimi sina akili, si ndio? Wewe mpumbavu, nitakuchapa makofi sasa hivi, pumbavu nini?
Sifa kuwa ambaye mtu hana akili akiambiwa ukweli lazima awe mkali sana.
Pumbavu nini? I say mzee Sele nimekuza. Ah, sasa wanangu mmekuwa. Eh bwana hiyo. Watoto kumbe mna akili hivi? Mna akili kama za baba yenu Sele. Ah, kwa najivunia sasa hivi nimekuza. Lakini nilikuwa nafikiria leo hela natoa wapi? Watoto wangu leo watakula nini? Kumbe nimeshajiongeza. Ah, sasa jamani, Mwenyezi Mungu umenipa vijana, umenipa watoto. Nimeshajiongeza. Leo nilikuwa sina kitu. Nilikuwa sina kitu kabisa. Niambieni, hela nimetoa wapi?
Njiani baba.
Nimeokota njiani?
Baba yetu hatutaki kupata shida. Kula baba eh.
Sheria ni ile ile. Ukila viatu lazima ulie kidogo.
Tuleni, tuleni. Tuleni.
Oya. Wewe ndio tapeli wa kudhulumu watu eh? Sasa leo nimekubamba. Mimi wakunikimbia mimi. Eh? Oya, sikiliza. Wewe toka jana umeniambia unanitumia hela sasa hivi. Afu mpaka sasa hivi hujanitumia hela. Eh? Sasa sikiliza. Wewe si unajidai kwamba wewe tapeli eh? Mimi si wa kutapeliwa kihivyo. Umesikia? Ile hela yangu na uchungu nayo nimetafuta kwa jasho. Sasa sikiliza. Wewe si unajidai tapeli wewe? Achia. Oya, simu inachukua. Sasa sikiliza. 5,000 yangu ukileta ndio simu nakupatia. La sivyo tumemalizana. Najipoza na simu kama vipi? Leta 5,000 yangu ndio nikupe simu yako. Umesikia? Hapo tumemalizana. Wewe si tapeli wewe. Haina noma. Kwa heri.
Sele. Baba, Sele. Vipi bosi wangu, mbona nakuita kama unisikii ndugu yangu? Eh? Haya baba, napiga kelele pale nakuita ndugu yangu unanipita tu yani mwanangu, eh? Afu hujazoea ujue sio mtu wa hivyo ujue. Sasa sikia ndugu yangu, mambo yasiwe mengi. Mimi nahitaji changu ili mambo mengine yaendelee. Sababu kuna kazi nyingi namalizia pale jikoni.
Deni gani unanidai mimi?
We chizi nini? Wasi maagizo nao amekuja amechukua chips kavu hapa sahani tatu. Na amesema kabisa baba akipita atalipa. Ah, sasa hivi unakuja uniambia nini ndugu yangu? Bwana nipe changu mimi first. Nataka nikaongezee ndoo moja pale ya viazi first bwana. Ah. Biashara gani?